Najielewa.
Unajisikia saa hii vile unaisema?
Mm.
Picha 20. Nini shoots 20 kumaanisha hata ni karibu 100 photos, si ndio? Ukanionyesha picha mbili. Hiyo time nyingine ulikuwa mnaenda kufanya nini? Kupanga kamera?
Hapana.
E, ipige msitu ama?
Haikuwa hivyo. Hapana, usifikirie hivyo venye unaifikiria.
Ah, basi niambie vile unataka nifikirie.
Mi nilikuwa tu naenda shoot. Hakuna vitu zingine nilikuwa naenda kufanya mbaya.
Ziko wapi hizo picha?
Nilidelete. Unajua hiyo time bado nilikuwanga kwa ile ujana ujana mingi.
So ulienda 20 shoots. Ukapiga over 100 photos, udelete ubakishe. Haya, tuachane niyo na ule Jemo wa mayai.
Kai Jemo Mayai bado namkumbuka.
Ah, no, si ndio lazima nikumbuke.
Kai yaki.
Si wewe ulinikosea, ulinihurt na by the time ulikuwa unanihepa, unaniacha na mtu hii, nilikuwa na hizi zote.
Si vitu
So mpaka mi hata I thought ulihepa na one of these people, either huyo Jemo wa mayai, huyo photographer wako mwenye mlikuwa mnaendanga shoot the whole day unarudi bila picha.
Aki surely vitu zingine kama hizo hufai kukumbuka. Aki hizo ni past tense.
Okay, so
Kama Jemo Mayai. Wachana hata yeye bado anaendelea tu kuuza mayai zake pale.
hata mimi si ni past tense, hata mimi si saini ni past tense.
Jemo Mayai wacha tumuache. Sasa tujue mimi nilikuwa tu nakupenda. Wewe turudiane plus na Mkidi. Ndio tuende tu tupate hiyo.
Tumwache juu ulikuwa umemove na yeye, unajua nikifuatilia hiyo story unajua mahali itaenda.
Sidai mayai tena, sidai mayai. Sidai tu mayai.
So alikuwa anakupea mayai.
Ah, nilikuwa tu naenda kula hapo mayai na kachumbari na masmoki za bure tu.
Kwa sure ni hiyo mayai ya kuku peke yake alikuwa anakupea?
Aki unafikirianga mbali.
Ah, no, ni swali.
Aki hapana, usifikiriange vitu kaa hizo.
Ungekataa kukula.
Nimekuja tu hapa tusuluhishe vitu alafu bado unaleta kina Jemo Mayai. Aki si utaleta wengi basi.
Sijui wewe ulikuwa nao, sio mimi.
Aki hapana. Na venye mimi aki sitaki kukumbuka zako. Ni zote nazieka past tense tu.
Kumbuka. Kumbuka. Mimi niko na Suzi wa maembe ama Mary wa manguo.
Hapana. Eh, na ule Bootylicious mwenye ulikuanga na yeye kwa picha.
Huyo ni mtu nilikuwa na train.
Hapana, atakaa ni gym we. Mi siwezi taka hivyo.
Si yeye alikuwa anataka hivyo, si ndio maana nilikuwa na mtrain.
Hapana, na after gym mlikuanga basi mnafanya nini? Juu pia ulikuwa unakaanga huko.
After gym si nilikuwa na mstretch.
Kiaje?
Si miguu, mikono.
Eh, ya okay, hiyo hapana. Mi sitaki hivyo.
Wewe ulikuwa unapenda nikikufanyisha massage kwa nyumba?
Nilikuwa napenda na nilikuwa nasikia poa.
Alafu.
Lakini unajua huyo ni mtu mwingine.
Na sasa mimi hiyo ni part yangu ya kazi.
Alafu kwanza surely alikuwa amebeba hadi kunishinda kila kitu.
So hiyo ni lazima. Ni wasichana wangapi wamebeba kukushinda?
Sasa ndio mi kama amebeba kunishinda, pia mi nasikia wivu hapo hivyo sitaki.
Sasa hiyo shida si unaona inatokea pande yako, si pande yangu.
Hapana, mi hapo sitaki.
Yeah. Ni sawa. So mi na last two question. I just have one last question. Okay, vile uli move on ni nani uli move in wewe mwenye ilikataa kuwork ukarudi?
Ni move tu in na boy fulani, lakini at least yeye hakuwa mpoa at least kama venye. Yes, nilikuwa nateta unanipendua pendua hivi hivi na hivi. Lakini
Lakini uko willing kutake hiyo kupenduliwa?